Wema. Nimesimama hapa.
Huyu ndio under 17.
Niliwaambia hawakutaka kunielewa.
Under 17. Uliwaambia nini?
Niliwaambia hivi, tutawafunga Simba na hatutawafunga, litapigwa boli. Watu wameona kali boli. Hizi ni salamu kwa mashabiki wa Azam FC wachache ambao walitudhihaki mwanzo wakisema kwamba tunakwenda kupoteza huu mchezo kwa sababu timu yetu ni dhaifu, pengine kwa wale mamluki wachache. Lakini hii pia mashabiki wa timu zingine waliokuwa wanasema hili ni tawi la Simba, Azam FC ni tawi la Simba, wameona na leo watakuwa wamefumba midomo yao.
Kweli kabisa.
Yeah.
Bana, ulikuwa unazungumza kwamba wataonesha walipoweka. Ni nini hicho?
Kile pale ulichokiona leo uwanjani kile ndicho ambacho niliwaambia watu watatuonyesha walipoiweka. Heshima ya Azam FC ilipokuwa imewekwa na Simba, leo wameiona hapo. Ni muda mrefu sana kabla ya kupata ushindi na Simba na uhakika unajua kuna watu wengi kwa sababu wakati tunaingia kwenye huu mchezo watu wengi walisema kwamba itakuwa ni timu ya kawaida. Azam FC ni underdog, tumeingia kwenye huu mchezo na sisi tumekubali kwamba sisi ni underdog. Mchezo huu ulikuwa mgumu kuliko mchezo dhidi ya KMC, lakini tumekubali kwamba sisi ni underdog, na underdog hao hao wamekuwa bulldogs kwenye huu mechi. Wametuonyesha walipoiweka, wameona boli imetembea, limepigwa sangambanga, wameona boli.
Bana, kwa kuelezea kidogo ile goli la Prince Dube, anaonekana ni mtaalamu sana wa kufunga hizi goli tena kwa timu kubwa.
Kuelezea anavyofunga Dube ni kukosea, ni kumkosea heshima. Yaani kuzungumza namna ambavyo anafunga Dube, si wote ni mashuhuda. Tunajua Dube anavyoweza kufanya akiwa mbele ya lango. Dube anapoona goli ni mtoto ameona pipi na zagaa zagaa dukani kwa mangi. Kwa hiyo vile vitu ni vitu vya kawaida kwake kufanya, lakini nawaambia kitu ambacho nimekiona dressing room, ameumia kwa sababu alikuwa na nafasi ya kufanya zaidi ya pale, lakini kikubwa ni kwamba tumepata ushindi wakati Malick Ndoye, Sospeter Bajana, Abdul Suleiman Sopu amekula suti na tai wako jukwani, na waza kama wangeingia. Hivi ninavyokuambia tuko kwenye kuandika email kama tunaweza kucheza nao saa 6 usiku tena au asubuhi. Tunataka turudiane nao tena.
Bana, umeingia lakini pia ndo mechi ya kwanza kuizungumzia na umeondoka na ushindi. Hii inamaanisha nini?
Hii ni mechi yangu ya pili kuzungumza. Mechi ya kwanza ilikuwa ya KMC, nilipoteza. Nilijaribu pia kuwakimbia wanahabari lakini dakika 3 kabla ya mchezo nikawakuta kwenye gari. Hii mechi ya Simba ni mechi yangu ya pili kuzungumza, na nazungumza kwa hisia kwa sababu dhihaka ilikuwa kubwa. Dhihaka ilikuwa nzito kabla ya mechi. Dhihaka ilikuwa kubwa kwa sababu ni obvious Simba walikuwa bora kwenye kila kitu, ukizingatia fomu yao kwenye ligi, ukizingatia mechi ya mwisho ya KMC ambayo tulipoteza, na hii mechi ya leo sisi kupata ushindi ni kadari ya Mungu imeamua hivyo. Tumecheza mpira mzuri, tumepata ushindi.
Boli limetembea.
Boli imetembea, wameona na wametuonyesha walipoweka. Asanteni. Haleluya.